Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea somo la kumhamisha mchawi au mwanga kwenye eneo lenu au eneo lako kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utalifanya vipi hili zoezi la kuweza kumhamisha mchawi au mwanga? Unatakiwa upate pilipili kichaa, utazitwanga kisha utaweka unga wake pembeni. Baada ya kupata unga wake na kuweka pembeni, utaenda kuchukua ndulele, utazikata na utakamulia kwenye unga wako wa pilipili. Baada ya hapo utatafuta ndimu, utakamulia hapo hapo kwenye unga wako wa pilipili. Baada ya hapo utatafuta limao, utakata na utakamulia hapo hapo kwenye pilipili, kwenye unga wako wa pilipili.
Wewe.
Hapo zitakuwa zimekusanyika dawa nne: unga wa pilipili kichaa, maji ya ndulele, maji ya kitunguu, maji ya ndimu na maji ya limao. Baada ya hapo dawa zako zote hizo utaenda kuziweka kwenye chupa ya kupasuka. Utaenda kuweka humo hizo dawa zako kwa manuizi. Weka kwa manuizi ya kumhamisha huyo mchawi au huyo mwanga. Baada ya pale, funga hiyo chupa na uipeleke mlangoni kwake, uwe mlango wa fensi au mlango wa nyumba. Nenda kaweke hapo kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo mchawi akipita tu hapo mlangoni atakuwa ni mwenye kuanguka, na baada ya hapo atahamisha virago vyake kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Stori zake mtakuwa hamzisikii tena, insha Allah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.